Ya ulimwengu. Ulikuwepo kabla ya hata babu zetu na mababu kuwepo. Ulikuwepo hata kabla ya kutengwa au kabla ya kuwekwa kwa misingi ya dunia hii. Mungu mwenye wivu, Mungu mwenye nguvu, tunakuja kwako kwa ajili ya kukutana na wewe. Acha mtumwa na mtumishi wako atakapoenda kusimama, acha ukatamke kile ambacho ndicho Bwana unachotaka kanisa lako lifanye. Mpe uhuru wa kusema, mpe uhuru wa kutamka. Roho Mtakatifu, tunakuwa katika madhabahu hii, tunaondoka ukahusike na maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Tumoja aseme amen.
Haleluya! Nasikia amani kabisa ya kutosha. Kwa majina ni mtumishi wa Mungu Obed Isaganga Andrew au Andrea Andrew. Natokea wilaya ya Tarime. Na mshukuru Mungu nimeokoka na ninampenda Yesu. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 2 mstari wa 3 mpaka mstari wa 6. Msomaji kama upo soma.
Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 2 kuanzia mstari wa 3 hadi wa 6 inasema, hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Mstari wa 6, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote.
Amen. Endelea, endelea.
Naendelea kusema, utakaoshuhudiwa kwa majira yake.
Amen. Waefeso 2 mstari wa 8, mstari mmoja tu.
Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Hakika. Haleluya. Yo. Amen. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zetu, ni kipawa cha Mungu. Uishie milele. Ninakushukuru kwa ujumbe huu, kwa sababu Mungu unataka watu wote waokolewe, wapate kuijua kweli yote. Nami nimesimama mbele zako na mbele ya umati huu, kusanyiko hili la watakatifu. Asante. Na kusihi Mungu useme nasi tena, ukinitumia kama chombo tu kilicho kidhaifu, lakini ukikijaza neema ya pumzi ya Roho wako, chombo thabiti. Kwa upendo wako uguse roho zetu, nafsi zetu, fahamu zetu, maana yake na miili yetu, hatimaye tusonge mbele kwa utukufu wa Mungu Baba na Yesu na Roho Mtakatifu. Amen. Habari ya wokovu wetu. Efeso imesikika kabisa, tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kwa sababu ya kuheshimu muda, Mungu anataka watu wote waokolewe. Na huyo Mungu sifa zake ni Mungu mmoja. Maana yake hakuna mpinzani kwake. Halo? Usikilize vizuri. Hii haina maana kwamba shetani hayupo, isipokuwa akitokea kama Mungu wa pekee.
Maana yake wapinzani wote wanayeyuka. Ndiyo maana kunahitajika neema ya wokovu kwako. Haleluya. Kwa hiyo tumeokolewa kwa neema. Ninatamani kwanza kabisa ujue neema ni kitu gani, maana katika neema hiyo wokovu umetujia. Neema, kipengele A, andika. Neema ni nguvu ya Mungu ya kusamehe na kusahau na kuachilia maovu yetu yote tuliyoyatenda tulipokuwa hatujamjua. Soma Zaburi ya 130 mstari wa 3 na 4 haraka.
Zaburi ya 130 mstari wa 3 na wa 4.
Amen.
Neno la Mungu linasema, Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, ee Bwana, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uogopwe.
Haleluya. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, e Bwana, nani angesimama? Maana yake hayupo, hayupo kabisa. Lakini kwako kuna msamaha ili wewe uogopwe. Haleluya. Andika na Zaburi ya 103 mstari wa 8 hadi 12. Andika kwa faida yako, hatutasoma lakini nitapitia kidogo. Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili, hakutujibu sawasawa na maovu yetu. Maana hapo unapata wazo la kujua mimi na wewe tukikosewa tunakasirika haraka na tunaamua kulipiza kisasi, lakini Mungu hafanani na mimi na wewe. Kwa hiyo umeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, si kwa sababu ya matendo yenu. Ni neema na ni kipawa cha Mungu, ni kipawa cha Mungu. Haleluya! Ni karama ya Mungu. Amen. B, maana ya neema katika sehemu ya pili. B, neema ni nguvu ya Mungu inayotuwezesha kuyashinda yale yaliyokuwa yanatushinda hapo mwanzo. Haleluya. Haleluya. Neema B, neema ni nguvu ya Mungu inayotuwezesha kuyashinda yale yaliyokuwa yanatushinda hapo mwanzo. Soma Tito, waraka wa Paulo kwa Tito sura ya 2 mstari wa 11 mpaka 12.
Tito sura ya 2 mstari wa 11 na wa 12 inasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Haleluya. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, ili tuweze kuenenda kwa haki. Haleluya. Na kwa utauwa, kwa mfano wa Mungu katika utakatifu, pate kuenenda kwa haki, kwa kiasi na kwa haki na kwa utauwa. Kuna mambo matatu: kwa kiasi, with self control, na kwa haki na kwa utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Maana yake ulimwengu huu wa sasa Haijalishi una majaribu na machungu, una mapito, una maovu, kwa sababu ya hiyo neema, maana yake itokayo kwa Mungu, neema hiyo Yesu mwenyewe akiwemo ndani yako ni mwalimu kwa Roho wake, ni mkumbushaji kwa Roho wake, ndipo anasema haleluya, furahini kwa kuwa ninaenda kwa Baba, maana nisipoenda kwa Baba huyo msaidizi hatakuja. Haleluya. Lakini nikienda kwa Baba nitamuomba huyo, naye akija kwenu atawafundisha na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kwa faida yako, Yohana 14 mstari wa 26. Lakini huyo msaidizi, but the counselor, who is the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, will teach you and remind you all things I have said unto you. Huyo msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Halo? Huyo msaidizi, the counselor. Kule Kenya diwani anamuita counselor. Maana yake ni mtu wa karibu kushauri, kuelekeza watu wa kitongoji, kata. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anafanya kazi ambayo inaleta amani kwa jumuiya inayokuzunguka, kwa sababu wewe ndiwe tayari umembeba, na watu wakikutazama wanaona Mungu ndani yako, na wanaona ukuu wa Mungu ndani yako, wanaona utakatifu wa Mungu ndani yako, wanaona mwenendo wa amani na utulivu. Haleluya! Ndipo wanaanza kuona ulibadilika au kuwa hivyo. Katika sehemu C, neema ni nguvu ya Mungu inayodhihirisha upendo wa Mungu uliovuka mipaka ya kibinadamu. Kwa upendo huo tumepokea kwa njia ya Yesu Kristo yale tuliyokuwa hatustahili. Andika kipengele cha kwanza katika C, I ya Kirumi, E ya Kirumi au moja ya Kirumi. Kipengele kupokea yale tulikuwa hatustahili, maana yake tumepewa kuishi badala ya kufa. Tumepewa kuwa hai badala ya kufa, kwa sababu Warumi 6 mstari wa 23, mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele unaopatikana ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. Tulipokuwa wenye dhambi, maana yake ni hivi, mimi na wewe tulipokuwa tunaishi dhambini tulistahili kufa, lakini Mungu hakuruhusu kifo kitufikie. Mungu alizuia hayo. Halo. Kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo tulistahili kufa, lakini Mungu alizuia mpaka tumefikia neema ya kupata wokovu. Kipengele B. Haleluya. Mungu anapenda tugundue kwamba tumeokolewa, lakini tulikuwa wenye dhambi wote wote. Hapa ndipo kuna mgogoro wa dunia. Wanafikiria ukiwatazama ninyi mliokolewa, nasema ninyi hiyo neema ndiyo imewawezesha, lakini hapana. Soma Warumi 3:23. Andika, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hiyo ni taarifa kutoka kwa Mungu. Maana yake wanadamu wote, maana yake mimi na wewe tulikuwa wenye dhambi. Kwa wakati huo tulipungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo hapa hakuna kufikiria waliookolewa kwamba hawakuwahi kuwa Wenye dhambi. No, tulikuwa wenye dhambi. Hapo ndipo kanuni ya kufanya dunia ijue kwamba yupo Mwokozi ni kwa sababu walikuwepo wenye dhambi na wenye dhambi wamebadilishwa. Halo, haleluya, haleluya. Katika wokovu huo Mungu anadhihirisha, na yeye ni kipengele cha muhimu kwangu na kwako. Kila wakati naanza mimi, kwa sababu mara nyingi wahubiriwa wanadhani mhubiri na watazama wao. No, mahubiri yanalenga mhubiri. Halo, na hatimaye anawalenga wasikilizaji. Hii ina maana gani? Maana yake haitatokea mhubiri akahubiri kitu chenye maana kwa wahubiriwa kama na yeye hafanani na hicho anachokihubiri. Haleluya. Hii ina maana kubwa. Maana yake maisha yetu yanahubiri kuliko jukwaa zetu. Hata uhubiri na mioto moto ushuke, bado wanadamu watarudi kuangalia huyu anayeshusha moto anaishije. Ndipo kwa hekima hiyo tunagundua huyu hata ni mioto ya mashetani, sio moto wa Mungu, kwa sababu haishi katika maisha ya kimungu. Tunapata uamuzi wa kuyakataa hayo. Bwana tusaidie. Kitu cha muhimu sana katika wokovu, tunaishi katika ushindi. Na pili, Mungu katika kutuonyesha ushindi alituokoa kutoka katika nguvu za giza. Usisahau hilo, nitaeleza kidogo baadaye. Hebu Wakolosai 1, andika mstari wa 13 na 14. Imeandikwa hivi: naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza. Naye ni nani huyo? Ni Mungu. Maana yake anasema alituhamisha, alituhamishia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Si kweli? Ambaye ndani yake huyo Yesu tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. He rescued us from the power of darkness and has transferred us into the kingdom of his beloved. The beloved Son of God is Jesus. In Jesus we have redemption, the remission of sins, which means redemption means we have deliverance, the forgiveness of sins, yani ukombozi, to be delivered, yani kukombolewa. Ukombozi ulitujia tulipompokea Yesu once, mara moja. Maana yake Yesu akiwemo ndani yetu tumekombolewa. Tuna uhai wa Mungu, tuna uzima wa milele, tuna amani ya milele, tuna matumaini ya milele. Haleluya! Ipo siku tutatoka katika dunia hii, na kabla ya kutoka katika dunia hii tunaishi tukiwa watawala. Wachawi na mashetani yanakoma, maana yalisoma namba Yesu ndani yako. Bwana tutie nguvu. Haleluya! Hizo ni faida za neema ya Mungu. Jambo la pili la muhimu, wokovu sasa ni kitu gani? Wokovu ni kitu gani? Andika. Wokovu ni maisha ya kimungu ndani ya mtu. Maana yake hayo maisha yakiwemo ndani yako, unakuwa kiumbe kipya, unabadilika. Mtazamo na mitazamo inabadilika, mwenendo na mawazo vinabadilika, maana maisha ya kimungu yamo ndani yako. Hebu soma andiko hili, waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4, mistari miwili tu. Haleluya.
Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3 na 4 inasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe.
Amen. Amen.
Amen.
Mstari wa 4. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washiriki wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Kwa sababu ya tamaa. Haleluya! Kwa sababu ya huyo Yesu Mungu ametukirimia ahadi za thamani kubwa mno. Kwa ahadi hizo Mungu ametufanya tuwe washiriki wa tabia ya uungu. Maana yake uungu umo ndani yetu. Ndio maana wokovu ni maisha ya kimungu ndani yako. Kwa tabia ya uungu tumeokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Kwa hiyo wokovu unavunja mamlaka za tamaa. Ndio maana kule tulikokuwa mimi wanasema hakuna kuokolewa mtakiwa duniani, lakini sasa sisi tumeokolewa. Haleluya! Maana usipookoka katika mwili baada ya kufa ni hukumu. Hakuna cheti cha msamaha, hakuna indulgensia, hakuna purgatorio, hakuna mapumziko ili usogezwe taratibu utu wetu utakaswe. No, ukisha kufa ni hukumu. Bwana tusaidie. Kwa hiyo wokovu, faida za wokovu kwa kifupi, katika wokovu tuna ushindi, tunashinda dunia. Maana yake dunia sio kwamba tushinde kuishi kati juu ya milima na mabonde. No, tunashinda tamaa za dhambi zilizomo duniani. Haleluya. Pili, kwa sababu ya wokovu tunaishi kwa amani bila bughudha ya kuogopa mchawi. Leo usiwe na mawazo kana kwamba wachawi lazima ndio wakuogope wewe, sio wewe uogope mchawi. Bwana tusaidie. Kwa wokovu namba 2, 3, lazima tumepewa neema ya kujibiwa na Mungu kwa usahihi. Ndio maana imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani na maeneo makuu mawili. Katika taraja tunatarajia kuwa Bwana Yesu atarudi. Kila mtu asahawie kwamba Yesu atarudi, wokovu kwake unafifia. Maana sisi ni bibi harusi, maana tuliposwa kwa posa ya kifo cha Yesu. Ndio maana nikirudi katika Timotheo imesema hili ni zuri na lastahili kukubalika kwamba Mungu anapenda watu wote waokolewe na kuijua kweli, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Na ushuhuda huo ushuhudiwe kwa majira yake. Kama hujui habari kutofautisha mwanadamu Kristo Yesu, ni heri unyamaze. Maana yake msingi wa wokovu ni katika mwanadamu Kristo Yesu. Maana yake ni hii: Kristo alikuwa mbinguni kama neno na mwana wa Mungu. Aliposhuka duniani alivaa mwili kwa mfano wangu na wako. Alizaliwa tofauti na uzao wa kibiolojia, maana uzao huo ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuzaliwa kwa Yesu ni muujiza. Maana yake muujiza hautakufikia pasipo imani. Muujiza namba moja ni wokovu ndani yako, na Mwokozi akikaa ndani yako ni mtu wa miujiza, na wewe ni muujiza. Ndiyo maana hueleweki kwa ulimwengu wa giza. Hello, haleluya. Uwe binti una nguvu za kimungu, uwe kijana una nguvu za kimungu, uwe msomi uko high school, vyuo vikuu. Tusidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kuwa chuo kikuu si ndio kwamba wewe unazidi Mungu. For the universe, university, for the universe ni ulimwengu tu. Kwa hiyo msomi wa Biblia, msomi wa wokovu ni msomi kuliko mtu wa chuo kikuu ambaye hana Mungu, maana una ufahamu wa mambo ya mbinguni na pia una ufahamu wa mambo ya duniani. Kwa hiyo huzuzuliwi na lolote. Ndiyo maana faida za wokovu.
Bwana kutie nguvu. Kwa hiyo katika taraja namba moja, imani kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, Bwana Yesu atakuja. Tunataraja Yesu atakuja. Taraja namba mbili ni kila wakati tunatarajia kushinda, sio kushindwa. Ndio maana imani haiogopi ajali. Unafika mahali ni katika maana hii, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Si kwamba tunakufa kiburi tunapokuwa ndani ya wokovu, no. Isipokuwa ndani ya wokovu tuna uhakika ushindi wetu ni hakika ndani ya Yesu, na hasa kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu wakamshinda nani? Yule joka wa zamani aitwa Ibilisi na Shetani. Maana maandiko haya yako katika sura ya kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 11. Sura hiyo imefunuliwa katika nyakati zilizokuwa za mwanzo. Nikaiona ishara mbinguni, joka jekundu amebeba vichwa saba na pembe 10. Hayo ni maluilu ya Lucifer alipobadilika kuwa shetani. Naomba usikilize vizuri. Haleluya. Maana yake Lucifer kwa maluilu hiyo alifanikiwa kudanganya hata moja ya tatu ya malaika za mbinguni. Ndio maana Ufunuo 12 mstari wa 4 inasema mkia wa joka wakokota moja ya tatu ya nyota za mbinguni. Maana yake kwa maluilu hayo Ibilisi alidanganya hata malaika moja ya tatu. Ndio wamo mashetani leo sasa wanaovuruga kanuni na mfumo wa kanisa, lakini kanisa lina ushindi kwa sababu ya damu ya mwana kondoo. Haleluya. Kwa hiyo Shadraka na Meshaki walisimama kidete, hawakutishwa na ukali wa mfalme Nebukadneza. Waliogopa kumkosea Mungu wa milele. Walitupwa ndani ya moto, waliowatupa ndio waliokufa, waliotupwa walikuwa hai. Ndivyo tunaonekana duniani. Shetani anataka tufe, lakini hatufi bila saa ya Mungu. Kwa sababu ya ukiri tulionao, dunia itasema usiendelee, wanasema usiendelee kukiri jina la Yesu. No, sema Yesu ni Bwana. Waambie Yesu ni Mwokozi, Yesu ni mwana wa Mungu, na wote wajue. Nikwambie usiogope. Yesu alipokuwa anavuka katika nchi ya Wagerasi, Biblia inasemaje? Maana kule kulikuwa na mtu alikuwa amepagawa na mashetani na mizimu na mizuka, wamemfunga kwa minyororo, aliikata. Na watu walipewa tahadhari, usipite njia hiyo, maana ukipita huko shauri yako. Lakini Yesu safari hiyo anapita katika njia hiyo. Haleluya! Anavuka chapu chapu bila hofu. Haleluya! Mliyepagawa na mashetani, maana Yesu aliambia mtoke mtu huyo. Hapa yanatoa taarifa ambayo hatuijengei, lakini ni ukweli halisi. Alipowaambia mashetani mtoke mtu huyo, walipiga kelele wakasema, tuna nini na wewe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Umekuja kutuangamiza kabla ya muhula wetu. Nataka nikwambie, upo muhula, shetani anajua ataangamia. Na huu ndio msingi wa wokovu. Maana yake wokovu wetu, wakati shetani na mashetani na wenye dhambi watakapoangamia, sisi tutakuwa salama katika mbingu mpya na nchi mpya. Na kabla hatujafika huko, hata sasa tuko salama, maana tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Haleluya! Kwa hiyo tarajio namba 2, hatushindi, sisi ni washindi. Kipengele cha pili katika imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana yake katika yasiyoonekana ni utakaso wa damu ya Yesu. Na katika kutakaswa, anayeanza kutuongoza katika utakaso ni askofu, ni obei, ni wahudumu, ni wakina jenerali, ni waimbaji. Ni kwa sababu ndio sisi tukafikiri cha kusema jina lako silijui. Ni hawa, ni wahudumu, ni wazee wa kanisa, ni viongozi katika idara. Ninyi mnasimamia mzinga, mizinga, vyombo, vifaru. Mnaposimama mbele vyombo vya Bwana ni wa muhimu, na mvisimamie barabara mkiwa na uhakika mnafanya nini. Haleluya!
Na sisi lazima wasimamao madhabahuni tuwe na uhakika tunafanya nini, maana tutapigwa fimbo nyingi kuliko ninyi. Nawaambia kweli. Haleluya, haleluya, haleluya. Askofu Masawe anawaongozaje? Anatanguliaje kutubu? Hapa injili inapohubiriwa kwa mguso wa Roho Mtakatifu, watu watakuja mbele. Anayeanza kuwaelekeza njia ni askofu. Anasema unifuate kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mimi ni mwenye dhambi. Si mimi nimesema mimi ni mwenye dhambi? Mimi ni mwenye dhambi. Haleluya. Unisamehe dhambi zangu, unisamehe dhambi, maana wewe hujijui, hujayaona hata kusamehewa hujui. Yule mwenye dhambi, siseme ninyi ambao mliookoka, maana unaishi dhambini na dhambi miaka yote zilikuwa zimekushinda. Kwa hiyo kwa maneno haya ya imani, haleluya, ambayo Askofu Masawe, haleluya, anayokuelekeza ukayatamka kwa imani, kukiri kwa imani na kuamini, wokovu umeupata. Unashitukia umeingizwa ndani ya kitabu cha uzima mbinguni, unashitukia umesajiliwa mbinguni kwa imani. Ndiyo maana ya wokovu ndani yetu. Tulipokiri hayo aliyotuongoza mtumishi wa Bwana, mpaka leo tumesimama. Na mimi nimesimama kwa yale niliyokiri mwaka 67. So haleluya, ukiri huo unaendelea kuimarishwa. Ndio maana nimesema na jenerali yumo na huyu yumo na wazee na ninyi mumo. Maana yake kila tunapofika kwenye ibada tunabadilishwa, tunapokea hatua nyingine, tunaumbwa upya katika Mungu, imani yetu inaongezeka. Haleluya, haleluya! Maana tunalishwa chakula cha uzima, lishe ya mbinguni. Tunaendelea kunenepeshwa, kunawirishwa, tunaendelea kuvikwa silaha, tunaendelea kuvikwa uzima. Oh, haleluya! Kwa hiyo kiongozi wa kiroho ni wa muhimu. Tuendelee kumheshimu, kumuombea, kumpenda, kwa sababu ni baba wa kiroho, ni anasababisha uzima uendelee kuwemo ndani yetu. Tamko lake la imani linaumba upya maisha yetu, linaleta baraka za Mungu ndani yetu, linatayarisha njia ya mapito yetu kwa jina la Yesu. Kwa kanuni hiyo, kwa wokovu, uwe mtulivu, umtazame Yesu, usiwe na tamaa ya vile ambavyo hujavifikia, ambavyo havikuhusu. Asiwepo mtu wa kufikiria kinyume na madhabahu hii kwa jina la Yesu. Nawaeleza kweli hapa, si wadanganyi. Haleluya! Kwa vyovyote vile, siku za Eli neno lilikuwa adimu, maana yake mambo ya rohoni yalikuwa yamepungua, lakini Samueli mtoto wa kiroho aliyemfundisha kuitikia Mungu Baba ni nabii, ni kuhani Eli. Niwakumbushe haya katika maana hii, ukiwa msababishaji wa matatizo, matatizo yatakuandama wewe. If you be a causative of problems, problems will trouble you. Hiyo ni philosophy. Ndio maana wana filosofi unaweza kufikiria ni mjinga, ameenda ameinama, ana mawazo mengi, hana muda wa kufikiria ya masengenyo. Sasa na ninyi ni wanafalsafa wa mbinguni, mjae Roho wa Mungu na maneno ya Mungu ndani yenu, mjae uzima wa Mungu, msiwe na masengenyo katikati yenu. Mijadala yenu iwe ya kuombeana, iwe ya kufanya aliyefikiria kurudi nyuma mrejeshe. Hata mtu ameanguka dhambini kwa bahati mbaya, unipe masikio, mimi ni mzee. Haleluya! Usianze kuweka matangazo ya Daily News kwamba nilimwona yule ameanguka. Huelewi kanuni ya familia ya Mungu, maana hii ni familia ya Mungu, sote ni ndugu. Kanuni ya ushindi kwa wokovu, maana yake kama mmoja amerudi nyuma, maana yake tumepata maafa. Haijatokea katika familia ya watu wapenda nao wa Machame Halo. Ukaanza kusema huyu amekufa, alafu natoka kitabu naimba. Mtu amekufa ni kulia. Oh, umwana wane, iwi umwana wane. Haleluya. Kanisa wokovu mutunze kwa kanuni hii. Maana yake uwe na uchungu, umuone jirani yako kuwa ni wa muhimu. Kama mlivyokaa mtazamani, mkiangaliana sisi na kuhimizana kutenda mema. Si Biblia inasema hivyo katika Waebrania? Kwa kanuni hiyo hawataonekana wanaoonekana ni wadhaifu, maana aliyefikiriwa kuwa mdhaifu aliye jirani yake na mwili. Aliyefikiria hawezi kuja hata kwenye ibada siku mbili, siku ya tatu umeshafika kwako. Mbona ibada ile haukuonekana mpendwa? Maana yake mtamaliza uongo ndani yetu. Kwa simu mzee akimpigia anasema nilikuwa ninaumwa, lakini tumefika tunakuta huumwi. Sasa utasema ninaumwa? Si tumekusaidia kuondoa uongo huo? Ni heri useme Baba, kwa kweli udhaifu umenipata. Usiongeze dhambi juu ya dhambi, maana kukosa ibada ni dhambi, kuchelewa ibada ni dhambi, maana ni mahali pa mlo wa mbinguni, mahali patu ni mahali pa mtu mlo mchanganyiko, kuna mahali matu ya mbinguni. Tunza ulicho nacho na Bwana japo atakutwaa kwa utukufu wa Mungu Baba na Yesu na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tusimame.